Habari, tumekutana mahali hapa ili niweze kutoa ufafanuzi wa kina kuhusiana na zoezi linaloendelea la uandikishaji wa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea. Kama mnavyojua, zoezi la uandikishaji wa vijana limeanza na linafanyika kote nchini. Hivi sasa linaendelea. Sasa ninaomba nijikite kwa vijana wanaojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea. Hapa ndo hasa kuna tatizo. Hawa vijana wa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea ni wale vijana ambao wanaenda kulitumikia Jeshi la Kujenga Taifa kwa kipindi cha miaka miwili mfululizo. Na katika kipindi hiki cha miaka miwili huwa inatumika miezi 6 ya awali katika kuwafundisha masuala ya kijeshi na masuala ya ulinzi. Na baada ya hapo wanagawanywa katika makambi mbalimbali ya uzalishaji mali na kujenga uchumi ambayo yako chini ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kujifunza stadi za maisha, kujifunza uzalishaji, kuwapa uzalendo na mambo mengine kadha wa kadha yanayoendana na hayo. Kabla ya kujiunga na jeshi au kabla ya kuandikishwa na Jeshi la Kujenga Taifa, kuna sifa ambazo zimeainishwa. Sifa hizo ikiwa ni pamoja na umri. Kuna wale wanaojiunga wakiwa wamemaliza darasa la 7, kuna kidato cha 4, kuna wale ambao wamemaliza kidato cha 6, kuna vyuo. Hawa wote wanatengewa umri tofauti tofauti. Pia kuna vigezo vya vyeti na nyaraka muhimu kama vyeti vya kuzaliwa, kama vyeti vya shule, living certificate pamoja na the result slips, kukiwa na masharti mengine muhimu ya kwamba asiwe amelitumikia jeshi la polisi, asiwe ametumikia jeshi la magereza, asiwe ametumikia jeshi mafunzo na KMKM, asiwe amepatikana na makosa katika mahakama yoyote hapa nchini, wala kujihusisha na vitendo viovu vya madawa ya kulevya, na awe na mwenendo mzuri. Lakini sifa kubwa kuliko zote, awe ni raia wa Tanzania. Changamoto zilizojitokeza ni kama zifuatazo. Changamoto ya kwanza ambayo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limebaini ni vijana walio wengi kwenda kujiandikisha katika mikoa tofauti na mikoa wanakoishi. Wanahama, anatoka Dar es Salaam, natolea mfano, anakwenda mkoa mwingine, anatoka mkoa mwingine anakwenda mkoa mwingine, na si kwa mapenzi yake yeye. Hii ni kwa mapenzi ya walezi, mapenzi ya baadhi ya viongozi na mapenzi ya wahusika wanaoongoza vijana kuhamia katika maeneo husika. Tunapowachukua kwa mapenzi na matakwa aidha ya viongozi au ya wazazi, ni kuliharibu taifa kwa kesho na kesho kutwa. Hatutapata viongozi ambao ni waadilifu. Kumejitokeza taarifa ya vijana kutoa taarifa za uongo. Hiyo changamoto imejitokeza na ni mbaya sana. Wamekuwa hasa kwa kipindi hiki ambalo zoezi linaendelea za kuonyesha vyeti bandia, wamegushi vyeti, baadhi wamegushi vyeti vya kuzaliwa na baadhi wamegushi vyeti vya elimu kwa maana ya shule alikosoma na matokeo aliyopata, pamoja na nyaraka nyingine zinazotakiwa. Baadhi ya vijana wamegushi. Jeshi hili ni jeshi lenye weledi, ni jeshi lenye nidhamu, ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Hatuwezi kubeza vitendo hivyo vinavyofanyika, na jeshi haliwezi kukaa kimya, lazima hatua zichukuliwe. Baadhi ya viongozi wamekuwa wakileta majina ya vijana, ndugu zao, jamaa zao au marafiki zao kuwaombea nafasi za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa hapa makao makuu ya jeshi. Kiongozi kabisa anakuja na vijana 10, vijana 20, ndugu jamaa na marafiki, hata mikoani, kwenda kwa viongozi wa mikoa, wa wilaya, wa maeneo husika kuwaombea vijana nafasi za kujiunga na jeshi. Au vijana wamechujwa na nani? Nani anajua Utanzania wao, uzalendo wao, wamezaliwa wapi, wana tabia gani na wametumwa na nani? Kama si kutengeneza kikundi, nichukue vijana wangu 20 nitawapitisha mkoa huu, vijana wangu 20 nitawapitisha mkoa fulani, vijana wangu 20 nitaenda makao makuu ya jeshi, vijana 20 nitaenda makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ametengeneza vijana wangapi? Zaidi ya vijana 100.
Wanapata mafunzo ya kijeshi, anaenda kuwatumia kwa matumizi yapi? Huko walipo wanajijua walioleta majina, na baadaye nitasema ni hatua gani tutachukua, kwa sababu hizi ni zama za uwazi na ukweli. Wanataka kuwachukua vijana kwa nje ya utaratibu uliopangwa, na vijana wengine wanakwenda mbali sana, anakuja mimi ni yatima, sina baba, sina mama. Mwingine anakwenda mbali zaidi, anasema bwana, mimi nalipenda hili jeshi toka kabla sijazaliwa. Taratibu zilizowekwa zitaendelea kufuatwa na kamwe atakayekiuka huyo nafasi hiyo hawezi kupata. Ni hatua gani Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tunakusudia kuchukua kwa zoezi hili linaloendelea la uandikishaji wa vijana kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea kote nchini? Usaili unaoendelea hivi sasa kote nchini wa kuandikisha vijana, Jeshi la Kujenga Taifa JKT pamoja na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tunatoa tamko kwamba au tunakusudia kufanya zoezi kabambe la kupitia upya vijana wote watakaokuwa wameandikishwa kutoka katika mikoa yote. Wengine wamefoji hata afya. Hivi sasa tumeandaa jopo la madaktari wakiwemo madaktari bingwa watakaowapitia na kuwapima upya vijana wote walioandikishwa. Kazi ya jeshi ni kazi inayohitaji utimamu wa mwili, utimamu wa akili na mawazo. Tutapitia upya vyeti vyote na nyaraka zote zilizoandikishwa na wale vijana wakati wa kujiunga na jeshi kupitia huko walikopitia. Tutapitia mmoja baada ya mwingine. Hili zoezi litafanywa kama nilivyosema, Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, NIDA, Wizara ya Elimu pamoja na wadau wengine wanaohusika na masuala ya rushwa. Na kusudio letu ni kutaka kuwachuja wale, kwa sababu vijana walioandikishwa tujiridhishe ni Watanzania kweli. Bora tukapeleka watu wachache ambao tuna uhakika kwamba hawa watakuwa ni viongozi wa kweli, ni vijana wetu wa Tanzania, kuliko kupeleka vijana ambao hatujui wametokea wapi. Watakaobainika kwamba walifoji, sisi tunaenda mbele zaidi. Vijana atakamatwa, atafunguliwa mashitaka kwa mujibu wa sheria. Ndio maana tukahusisha na taasisi nyingine ili tuweze kuwa na ushahidi wa kutosha. Wale watakaohusika kuwashawishi vijana au waliohusika kuwashawishi vijana kutengeneza vyeti bandia, waliohusika kuwaongoza vijana kutengeneza vyeti visivyo halali, waliohusika kuwapitisha vijana kuandikisha katika nafasi zile pasipokuwa na utaratibu na pasipokuwa na vigezo vile vilivyoainishwa, viongozi wale wote watachukuliwa hatua. Wale ambao wako chini ya jeshi watachukuliwa hatua, wale ambao wako nje ya jeshi ambao ni viongozi waliohusika, mamlaka husika, jeshi linakusudia kuomba ili hatua ziweze kuchukuliwa. Na katika hili, ndugu wanahabari, kupitia kwenu Watanzania, niwahakikishie hakuna atakayesalimika. Kama anajijua ni mawili, kuhama nchi au basi amwombe Mungu, kwa sababu Mungu pengine anatengeneza miujiza, hatabainika. Na hapa hatutaangalia sura ya mtu, hatutaangalia wadhifa wa mtu.